Kwenye interview ambayo tumefanya na Ebitoke hivi karibuni, na ilikuwa kwenye uzinduzi wa movie ya Gabu ambayo inaitwa Siyabonga, tulizungumza vile vile kuhusiana na mahusiano yake na Yusuph Mlela, na kwa kile ambacho alikiongea siku ile inaonekana kabisa wamekubaliana kwamba wasiyazungumzie mahusiano kwenye media, lakini huko social media kwa maana ya Instagram ni watu ambao kabisa wanaonesha kwamba wanapendana na mapenzi yao yameshibana kweli kweli, au sio? Sasa Ebitoke, unakumbuka nilimuuliza vile vile kuhusiana na kutengua kauli yake ya kumposti Yusuph Mlela, kwa sababu nakumbuka kuna siku alishawahi kuandika kwamba ataacha kumposti Yusuph Mlela Instagram kwa sababu ya matusi ambayo amekuwa akiyapata kutoka kwa watu ambao wanamfollow huko social media, lakini akaamua kubadilisha kauli yake na sasa akaendeleza yale yale ya kumposti Yusuph Mlela, and of course hata Yusuph Mlela naye akawa anamposti hivyo hivyo, au sio? Sasa ameweza kuposti posti nyingine leo, alafu akaandika kwamba huyu ni mke wa mtu jamani, kuweni makini wanaume mnaonifuata DM, hashtag Ebilela, hashtag brown skin girl. Sasa nikawa najiuliza, na maana kwa hiyo speed sasa hivi ya vidume ambavyo vinaenda DM imeongezeka kuliko zamani, na hii ni kwa sababu labda wameona mtu akiwa kwenye mahusiano na nini, watu ndio wanaanza kumtamani. Ina maana before walikuwa wamuone Ebitoke ama walijisahaulisha. Kabla hujaongea, kuna shabiki akaja akamuuliza hapa, unajibebisha, muulize Faiza, niongeze sauti? Ebitoke akamjibu akasema, we najiamini, napendwa na siachwi. Unajua zile. Huyu mwingine akamuuliza akasema, dada, ndoa ulifunga lini? Mbona sioni pete ya ndoa? Ebitoke akamjibu soon, au sio? Sasa wanasema hayawe hayawe yanaweza yakawa kwa hiki ambacho anakiposti ama alichokiandika Ebitoke hapa. Kwa watu ambao walikuwa wanaona hii hapo kama pengine hai make sense, ama ni watu ambao hawaendani, hao hao usishangae wakavishana pete hivi karibuni. Kwa mujibu alichokiandika Ebitoke mwenyewe, ameulizwa kuhusiana na pete hapo akasema soon.
Kweli wanasema hayawi hayawi mbona yamekuwa, aolewi mbona kaolewa. Ni hivi kwamba issue ni kwamba watu sasa hivi wameanza kwenda DM kwa Ebitoke labda kutaka kujiweka na vitu kama hivyo. Sasa unakumbuka pia kuna wakati Beni alizungumza kwamba hata kwenye DM ya mpenzi wake Anelisa kuna baadhi ya watu kwa naenda, si ndio, wasanii na wengine wengine kwenda pengine labda kuzungumza vitu fulani hivi na vitu kama hivyo. So Ebitoke na yeye ameamua kutumia ukurasa wake wa Instagram kuwaeleza watu kwamba jamani, mimi ni mke wa mtu na mpunguze kuja huko DM. So pengine inawezekana sasa hivi kwa sababu amekuwa anazungumzwa sana, watu wengi wanamfuatilia na mashabiki wengi pia wanapenda kuona nini ambacho kinaendelea katika kwenye kapo yake. Umaarufu umekuwa mkubwa zaidi. So sikute vidume pia mabaharia wanapenda muda huu kuwa na yeye, na pengine watu wanajiuliza kwamba kwa nini Yusufu amemganda sana Ebitoke, anampenda, amemnata kama ulimbo. So watu pengine wanahisi kabisa bila shaka Ebitoke ana kitu cha ziada ambacho
Kwenye kitu cha ziada sasa hapo ni kujibu hilo. Yusuph Mlela amemposti Ebitoke akaandika, kwanza ameposti picha ambazo inaonekana sijui alikuwa vacation yenyewe hapa, afu akaandika hashtag true love, hashtag hip hop, hashtag kadogo lakini katamu. Unajua zile. Sasa Ebitoke akaja akacomment akasema bei kasema. Unajua bei tunajua ni before anyone else, au sio? Kwa maana mpenzi kasema, unajua kwamba yeye ni mtamu, kadogo lakini katamu.
Kadogo lakini katamu. Sasa huo utamu ambao Yusufu kauzungumza ndio mabaharia wanakwenda DM, umeona, wanautaka huo utamu. Maana hakuna ambaye hataki utamu. Si ndio ndugu yangu eh? Wengi wanataka huo utamu. Sasa sikuta mabaharia hao wanakwenda huko DM kwa Ebitoke kuutafuta huo utamu. Na nadhani pia hizi post ambazo muda huu zinaendelea kati ya Ebitoke na Yusuph Mlela, watu wengi wanaziona. So pia hii inawapa hamasa watu wengi kwenda huko DM na pengine kutupa maombi yao, pengine waweze kumpendua bwana Yusuph Mlela. Lakini pia Ebitoke ndio hivyo. Umesoma comment moja hapo kuhusu masuala ya ndoa pete. Kwa hiyo muda si mrefu sikute pia bwana Yusufu akapiga goti. Akapiga goti chini akamvisha pete, pengine Ebitoke kaolewa. So kuna vitu vingi ambavyo watu hatuvijui ambavyo vinafanya watu waende. Huo utamu uliozungumza ndugu yangu, watu wanautaka huo utamu.
And of course kama unavyosema, niliongea siku ile hapa nikasema kwamba mahusiano haya yamemrudisha Mlela kwa kasi sana, ama yamemzidi kumuongezea umaarufu, na hata kama kweli wataamua kuingia kwenye ndoa, trust me, ndoa yao itakuwa ni miongoni mwa ndoa za historia kutokea. Kutokana na nini? Kwamba watu wengi Instagram wamekuwa wakiyashambulia haya mahusiano, kuona kama Yusuf ni kama anajishusha hivi kumdate mtu kama Ebitoke. Yes, wanamdharau sana Ebitoke. Unajua vitu kama hivyo.
Lakini ikija kutokea kweli wakaoana, kama Ebitoke mwenyewe anasema pete ni soon, I mean hivi karibuni anavishana pete, kama inaweza kuwa ni kweli ikaja kutokea kweli wamevishana pete wakaoana, trust me, hii itakuwa ni ndoa ya historia. Yaani miongoni mwa ndoa ambazo zita make headlines sana, na ndoa yao itaendelea kuzungumzwa kwenye midomo ya watu, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaamini. And of course kwa kutokuamini watu wataendelea kutaka tu kuifuatilia, kujua pengine inaweza kavunjika, ama pengine ni movie, ni drama, tunajua vitu kama hivyo, ama ni kiki kama wengine wanavyosema. Lakini kwa kinachoonekana watu hawa wako real. Nakumbuka hata siku ile Mlimani City alikuwepo Mlela na Ebitoke alikuwepo, lakini umeona kabisa the way ambavyo walikuja kila mtu walikuja wote, ila kila mtu akaondoka kimpango wake. Unajua Mlela alikimbia waandishi, lakini Ebitoke yes, of course mimi nilimfuata Mlela akasema bwana bro, sijui nani, hatuwezi tukazungumza, tupange siku nyingine na nini, nikasema poa, ina noma, nilimuelewa. Lakini Ebitoke alikubali of course kuongea na vitu vingine kama hivyo. So unaweza kaona kabisa kwa Mlela hii ni kama imempa advantage zaidi. Of course hata Ebitoke mwenyewe nimeona hata juzi ameshare, ameongeza followers wamefika milioni 2 sasa hivi. Umeona, kutokana na haya mahusiano tu watu wamekuwa wanamfuatilia sana, na sio siri, yani hilo sio jambo ambalo linapingika. Sasa hivi ukiingia Instagram, miongoni mwa vitu ambavyo vina trend ama kuzungumziwa kila siku, huwezi ukaacha kuizungumzia couple ya Ebitoke na Yusuph Mlela. So ndoa kwangu mimi naiona kama ikitokea itakuwa ni ndoa ya historia.
Ya kabisa, itakuwa ni ndoa ya historia na hakuna ubishi katika hilo. Na nawaza kwa sauti kwamba kwa mfano Ebitoke ingekuwa ni msanii wa kuimba, angeachia ngoma sasa hivi, ilikuwa ni wakati wake, ngoma ingekuwa kubwa sana. So Yusufu ni msanii wa filamu, Ebitoke pia katika masuala ya filamu pia yupo. Mimi ningependa kuona wawili hawa sasa hivi wamekuwa na nguvu, wengi wanawafuatilia. So wangetumia hii nafasi pia sasa hii ambayo ipo sasa hivi ya mahusiano yao, lakini pia na hiyo nguvu ambayo wanayo kupiga kazi kwenye hiyo sanaa yao. Pengine wafanye kitu, itakuwa ni wakati wao mzuri sana wa kusogea mbele, kwa sababu kama ingekuwa wote ni wasanii wanaimba, kama wangeachia ngoma, lazima ngoma ingekuwa kubwa na watu wengi wangeifuatilia. So waitumie pia hii kapo yao au mapenzi yao pengine kusukuma kazi zao mbele. Na umesema issue ya ndoa, Yusufu ni Muislamu bila shaka, Ebitoke ni Christian. Lakini sasa nawaza kama ni ndoa labda ya kiserikali itakuwa haina shida. So kama ikiwa ni ya kidini kuna uwezekano kati ya mmoja, aidha ni Ebitoke au Yusufu.
Kwani watu wanabadilisha tu dini?
Sasa ndo nawaza sasa atabadilisha dini, kwa sababu lazima mmoja amfuate mwenzake, aidha ni Yusufu awe Mkristo, awe Ebitoke Anastasia huyo awe Muislamu.
Kwani tumeona wangapi wamebadili dini?
So tutaona nani ambaye atakuwa na ushawishi mkubwa kwa mwenzake. Pengine labda Ebitoke, maana mara nyingi wanawake ndio hufuata mwanaume. So pengine Ebitoke anaweza akabadilisha dini na akawa ustazati. Tumeona juzi nani, Sengo. Sengo naye kabadilisha dini, ameslimu. So pengine Ebitoke pia inaweza kawa hivyo, au Yusufu akabadilisha dini na yeye akawa Joni. Yanawezekana kabisa, eh?
Lakini kwa kitu ambacho pengine watu wanashindwa kuelewa, mbali na masuala ya kubadilisha dini, ukiangalia katika mahusiano haya aliye lose ni Ebitoke na aliye win ni Yusuph Mlela. Though Ebitoke haja lose kwa maana kwamba ku lose like hivyo, unajua kuna mmoja anapata faida kuliko mwingine, unaelewa zile. Ebitoke faida aliyoipata kwenye hii couple ni ndogo kuliko faida ambayo amepata Yusuph Mlela. Yusuph Mlela niliongea hapa sasa hivi, kupita kwenye page yake followers wanazidi kuongezeka. Reaction kwenye page yake imekuwa ni kubwa sana. Ukipita kwenye post sasa hivi ana comments 1000, yani hivyo, yani imekuwa watu wana interact sana kwenye page yake, unajua zile.
Fulani amekuwa almasi sasa hivi. Yaani ukimwona Yusufu sehemu, yani amekuwa na ukubwa fulani ambao ni mkubwa, lakini thamani yake imezidi kuongezeka. So ni wazi kabisa sasa hivi bwana Yusufu imekuwa ina faida sana hii kapo kwake.
Sawa, na ndio maana nitaendelea pale pale kwamba Ebitoke ni kama kamboost hivi Yusufu. Unajua Yusufu alikuwa ni star, unajua wakina Hemedi Yusufu ndio alikuwa wale mastar fulani wa Bongo Movie, lakini wapo tu low key, yani wapo, yani ni mastar ambao hawavumi. Unaona vitu kama hivyo. Sio wanaozungumzwa sana kwenye midomo ya watu. Lakini tunafahamu Ebitoke kitambo sana ameshaingia kwenye masuala ya uchekeshaji, akawa ni mtu ambaye ana trend sana Instagram kutokana na kazi yake na nini, lakini utakumbuka kipindi kile beef lake na Gigy Money wakatukanana, ni jambo ambalo alitrend vile vile. Kwa amekuwa ni mtu ambaye akauki na alikuwa ni mkubwa kwa maana ya followers ama wafuasi wengi Instagram kuliko hata Yusuph Mlela. Unaona? So sasa hivi unaona Yusufu naye amerudi sasa hivi, nani asimzungumza Yusufu Instagram? Watu wote wanamzungumza Yusufu. So ukiangalia hapa watu wanaweza kuona kama eti Yusuph Mlela kama yani kamuonea huruma Ebitoke kama wanavyosema, lakini kwa namna nyingine Ebitoke anaweza kusema kamuonea huruma vile vile Yusuph Mlela, kwa maana kwamba fame kamuongezea umaarufu fulani Yusuf.
Na kingine usisahau kwamba kadogo lakini katamu. Kadogo lakini na udogo wake ule ule kana utamu.
Katamu.
Bwana, mambo mazito hayo. By the way, tuseme tu tuwatakie kila la heri, kwa sababu tunasema kwamba kama watu wameamua kuingia kwenye mahusiano lazima uheshimu. Hao ndio wamependana, wanajua walikutana wapi. Of course Swahili Flix ndio imewakutanisha. Yaani wataongea yote, lakini mwisho wa siku tukubali kwamba Swahili Flix ndio imewakutanisha. Nakumbuka kuna picha ambayo mimi ya kwanza niliiona kipindi kile ameenda Zanzibar. Baada tu kuiona nilihisi kitu nikasema okay, hapa kwa ninavyoelewa industry inawezekana chochote kitu kikatokea. Alafu nafahamu tena Ebitoke amekuwa ni mtu ambaye pengine watu walikuwa wanamchukulia chukulia poa hivi, especially hata mastaa wa Bongo Movie walikuwa wanaona kama kuwa na Ebitoke ni kujishusha. Lakini naona Yusuph Mlela akaweza, okay, kaamua kuingia kwenye mahusiano, and of course ndio maana watu wengi sasa hivi wameingia kumtafuta Ebitoke DM, kwa maana kwamba wameona impact ya kuwa na Ebitoke. Umeelewa? Na ndio maana Yusuph sasa hivi inabidi alinde sana mahusiano yake, kwa sababu lazima kuna watu watahangaika sana kuyaharibu kwa sababu tu ya kuitaka nafasi ya Ebitoke. Ebitoke ni lulu sasa hivi man.
Kweli kabisa ni lulu, na kuna haja pia kama anavyosema Chris hapa, bwana Yusufu halinde mahusiano yake, maana manyakunyaku na mabaria wanammendea yule mtoto.
Anyways, unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.